Kulalia mzizi wa aina yoyote, unatembea kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndipo atakapokuuliza imekuwaje mambo haya, unawaambia niliamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi katika maisha yangu.
Ndio.
Nilipokuwa kwenye ule mkutano, niliwakuta watumishi wa Mungu ambao wao ni wajumbe tu. Mungu alitumia vinywa vyao, hakika wakaachilia neno la uzima ndani yangu, wakaachilia neno la uponyaji, na mimi nimepona sasa. Sijatumia dawa yoyote, sijatumia hirizi yoyote, wala sijakunywa mzizi wa aina yoyote, wala sijaenda shambani kuchimba, lakini nikamuona mwanaume Yesu Kristo. Yeye ndiye dawa ya uzima, yeye ndiye tabibu wa kweli.
Amen.
Hakika ameniponya ile shida niliyo nayo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda hayo kwa kutokujua kwenu, kama wakuu wenu walivyowatenda. Lakini mambo hayo aliyahubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, na ameyatimiza hivyo. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa na kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliowekewa tangu zamani, ambaye ili zamani za kufanywa ilimpasa kupokewa mbinguni hata zile zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Kwa maana